Na mtazamaji, karibu. Mie ni Teka Mchemenza, anayenisaidia kwa lugha ya ishara ni Lucy Mwaura. Taarifa za Darubini ndio zinaanza sasa, karibu twende nalo hadi tamati. Lakini kumbuka siku hii ya leo na kufahamisha kwamba uzungumze nasi katika mitandao ya kijamii upande wa Twitter @KBCChannel1 na @Kamchemenza, utueleze ni vipi unavyosherehekea hii Pasaka ya mwaka huu, hususan ikiwa leo ni siku ya Ijumaa njema. Mtazamaji, moja kwa moja kwenye taarifa yetu kuu ni kwamba serikali imesimamisha uagizaji wa zile chanjo kutoka mataifa ya nje kwa kupitia waagizaji binafsi. Lakini mtazamaji, ni taarifa ambayo bado inaandaliwa, tutazidi kukuletea pindi itakapokuwa tayari. Tukisonga mbele ni kwamba kaunti za Bomet na Tharaka Nithi zimeanzisha kampuni za hewa ya oxygen ili kuzalisha hewa hiyo na kusaidia katika kupambana na ugonjwa wa COVID-19. Kaunti hizo mbili zitakuwa na uwezo wa kuzalisha hewa hiyo kwa wingi na kusambaza hadi kaunti nyingine. Mwanahabari mwenza Purity Museo anatufungulia jamvi la Darubini jioni hii ya leo.
Kuzinduliwa kwa viwanda hivyo viwili katika kaunti za Bomet na Tharaka Nithi kumejiri wakati unaofaa, wakati ambapo taifa hili linakabiliwa na upungufu wa hewa ya oxygen. Kiwanda cha hewa hiyo katika kaunti ya Tharaka Nithi ambacho kiko kwenye hospitali ya rufaa ya Chuka kimeleta mabadiliko makubwa kwa wale wanaougua kutokana na ugonjwa wa COVID-19.
Before this plant came, we had a lot of issues, crisis here and there. Tulikuwa tunanunua oxygen from BOC, wako na branch Meru. The cost of one cylinder was around 5,500. But now we are producing it right here, free of charge. We are using nothing. Tunatumia tu hewa hii, hewa tuna breathe in and power electricity. Very cheap.
Kulingana na habari, takriban hospitali zote zina hewa ya kutosha ya oxygen.
The oxygen available here, it's sufficient for all public hospitals in Tharaka Nithi and can manage to help other hospitals here and outside Tharaka Nithi.
Umuhimu wa hewa hiyo umebainika kutokana na ukosefu wa hapo wa awali wa hewa hiyo na kupelekea kuongezeka kwa visa vya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 nchini. Kaunti ya Bomet, huku ikitengeneza hewa hiyo, iko tayari kusambaza kiasi cha hewa hiyo kwa kaunti jirani.
We are lucky as a county that we have two facilities within Bomet that produces oxygen plants. So one, and the main one that produces the largest amount of oxygen, is the one that we have in our referral hospital. The other facility is, of course, within our private facility, Tenwek Mission Hospital. 9,000 liters per hour. That is a very high volume.
Baadhi ya wagonjwa wanapokea matibabu hayo bila malipo kwenye vita dhidi ya korona.
All our beds in the Longisa Referral Hospital are connected to oxygen. Centers also that have been identified for isolation, which includes Koiwa, we also supply oxygen.
Wizara ya Afya imesema mahitaji ya kiwango cha hewa hiyo kimeongezeka kwa tani 880 kutoka 410 kabla ya ugonjwa huo kuzuka. Purity Museo, Darubini.